Katibu wa kaunti ya Isiolo Dade Boru amejitokeza na kutupilia mbali madai kuwa kuna baadhi watu ambao wanazuiwa kupata huduma katika gatuzi hili la Isiolo. Dade Boru akiwataka wananchi kufuatilia siku ambazo wametengewa ikiwa ni siku ya Jumanne sawia na siku ya Alhamisi. Hata hivyo, amewataka wale ambao hawajapata huduma katika ofisi yake kutafuta huduma sawia na hizo katika ofisi zingine katika kaunti hii ya Isiolo.
Isiolo, huduma ya kawaida members of the public ni Tuesday na Thursday, lakini leo umeona ni Wednesday na bado nawahudumia hawa watu. So kuna kazi za serikali na kuna kazi ya raia tunahudumia. So wewe mwenyewe si umeshuhudia, wewe umeshuhudia na macho yako ukaona kuna watu wamejaa hii ofisi na wako huko nje pia. So huduma inaendelea.
So labda kwa wale wanasema kama wanafinywa nje, labda wanafaa kufuata utaratibu upi, labda
Unajua mambo mengine ni siasa. Mtu akienda huko kwa media akiongea maneno mingi, hiyo ni yao. Lakini hapa sisi tunafanya kazi kwa sababu hukuwahi kusikia civil servant wakipiga kelele, kwa sababu tunawapea first class service. Wawekea siku, watu wanafaa kungojea hiyo siku na wangojee hiyo siku. Na hiyo siku sio lazima utashughulikia kila mtu kwa sababu watu ni wengi sana. Unajua ni mzuri tuseme ukweli. Na attend kwa wale mna attend siku hiyo. Wakati ya msikiti ikifika lazima niende msikiti. Mimi ni Muislamu. So wengine wanasema mimi natoka na mlango wa nyuma. Hakuna siku mimi nimewahi kutoka na mlango. Mimi niko na mlango moja na mimi naambiwa mimi naenda msikiti ama mimi naenda shughuli nyingine ama mimi naenda mkutano mwingine. So hayo zingine ni propaganda ya siasa tu.
So labda ile siwezi kuweka wazi ni kwamba mnahudumia kila jamii.
Kila jamii, wewe ukiwa umejenga hii serikali na hukujenga hii serikali, sasa governor ni moja. Hii county tuko na governor moja na anahudumia kila mtu, huduma ya kila kabila. Ukiwa hata wewe si mtu wa Isiolo, hata leo asubuhi ni kuna watu niliwa attend kutoka Meru County. So services zetu haina limit na tunahudumia kila mtu. Na mali ya kuaddress shida lazima ukuje. Kama county secretary yuko, kuna deputy county secretaries wawili. Tuko na ma chief officers kwa department 31. Na tuko mrengo ya siasa wako the other side, watu ya county assembly. So si lazima sisi tuende tu address mambo yetu kwa media. Ni mzuri mtu anakuja kama ako na shida, tunakaa tunatatua. Ile si tunaweza tunawasaidia, ile hatuwezi hatuwezi. Mara nyingine hata sisi tunaweza kuwa na pesa kama ni individual problem. Kama kweli mtu yuko na shida tunasaidia hawa na tunalipa hawa. Kama leo asubuhi kuna mama ameleta bili ya hospitali hapa na niliambia hospitali hiyo bill watu wani charge. So tunaenda hiyo level kusaidia hawa.
Dade Boru akitaja baadhi ya mambo yanayopewa kipaumbele na serikali hiyo ikiwemo basari na madawa hospitalini.
Checks zinakuwa released this week. Unajua pia inategemea na vile sisi tulikuwa tumeomba serikali kuu, na lazima pesa sisi tukituma Nairobi tunatumiwa kutoka huko, alafu pesa zinakuwa disbursed. Hakuna pesa iko chini hapo mtu anapewa. Hata hiyo lazima we place a request, zinakuja and then it will be distributed from that point, from once the money hits our account. And I know this week check will be distributed to all the schools in the county, within the county and outside the county. Ukienda mashinani utakuta officers yetu yote wako huko mashinani wakihudumia watu. Kama wiki moja iliyopita umeona walikuwa wamefungua borehole nne hapa Isiolo Central hapa town. So huduma inaendelea, madawa zimekuwa distributed kwa mahospitali. Mnaweza enda kushuhudia mkianza na hospitali yetu kubwa ya hapa town General, na mkienda kwa sub counties ya Garba na Merti yote mpaka Modogashe madawa zimefika. Naona hakuna malalamishi inatoka.
Aidha, ametetea ziara za gavana Abdi Guyo huku akitoa hakikisho hili kwa wakazi jimboni.
Kweli governor most of the time hata yeye ako na kazi mingi zaidi huko nje ya kuhudumia hawa raia. Mambo ya kutafuta maji, mambo ya kutafuta chakula, anakutana na donor communities kusaidia mali county iko na upungufu. So most of the time kwa ukweli governor ako kwa shughuli ya hii county, mali ako anahudumia raia yake. Nataka kuambia watu wa Isiolo County, sisi ni jamii moja, sisi ni watu moja, Hii ni serikali moja, rais yetu ni moja, ni Ruto, na rais ya kaunti ni Abdi Ibrahim Hassan. Sisi lazima tushikane. Hii ni wakati sisi tunahakikisha ya kwamba governor anatufanyia kazi. Sisi hakuna haja sisi tuna divert attention ya governor. Sisi tulete kichwa yetu pamoja, tuhakikishe ya kwamba yeye ametufanyia kazi vile inatakikana. Sisi tunawafanyia kazi watu wa Isiolo vile inatakikana. Sisi hatubagui, kila mtu ni yetu. Wale walitujenga, wale wasipotujenga, yote kwa sasa ni yetu. Siasa tungoje makatano, watu wale wa siasa wafanye siasa, na sisi raia tutaamua siku hiyo. Lakini kwa sasa hii muda kidogo, hii muda ya miaka 4, watu wapeane sisi nafasi, wacha tufanye kazi. Alafu baada ya mwaka moja waangalie scorecard yetu. Kama ni mambo ya hospitali tumefanya nini? Kama ni mambo ya maji tumefanya nini? Kama ni mambo ya agriculture tumefanya nini? So ni mzuri watu wa judge serikali na ile kazi tunaendelea kufanya. So naambia watu wa Isiolo, kama kwa mfano ofisi yangu Tuesday na Thursday ni siku ya members of the public. Deputy Governor ako hapa. Governor siku ile ako hapa, mimi najua watu wanaona yeye. Na anahudumia hawa pia na simu, hata akiwa nje anawahudumia. Kama ni mambo ya usaidizi ya hospitali na fees, na mimi najua anatuma pesa na analipa kutoka akaunti yake kusaidia hawa. So tunaambia sasa watu wa Isiolo tufanye kazi pamoja.
Omar Godana Nagaro, wakazi gatuzi la Isiolo, wameelezea kuridhishwa na huduma katika ofisi za jimbo hili.
Ni tafshishi yote kama huduma hatujapewa, hatungekuwa hapa saizi. Ofisi unaona vile watu wamekaa, ni huduma wanapewa, na leo ni siku ya Jumatano, na unasikia secretary amesema ya kwamba siku ya community kuona jamii ni Jumanne na Alhamisi. I think leo sio Alhamisi, lakini umekuta watu wamejaa kwa ofisi, meaning that yaliyosemwa ni uongo, kweli ya mambo umeikuta. So hivyo ndivyo vile inaendelea. Serikali ya Guyo nafikiri ni serikali ya kuchapa kazi. Wamepunguza maneno, wako kwa vitendo, and I hope hiyo vitendo itaendelea na itaimarisha kile kinaitwa maendeleo kwa jamii baada ya kukamilisha hii muhula wa kwanza ya miaka yake 5 za uongozi. Hizo vitu naye anaishughulikia. Ikiwa bado anang'ang'ania huko na huko, bado anaendelea na maendeleo, mimi sioni kwa nini inaongelewa, lakini waseme lazima waseme, ndio naye serikali iwekwe on toes, kazi iweze kufanyika.
Kama juzi ndege napeleka chakula, mvua nanyesha, watu na jilali umekufa na njaa kwa gari napeleka hata hapa Isiolo hakuna mahali hao hawajahudumia watu, na hata wale wageni nakuja nahudumiwa. Hakuna siku anatoka na huko, anatoka tu na hapa. Hiyo ni fitina mtupu hiyo watu naongea, hiyo watu tumekashifu. Hiyo watu aliongea hapo juzi tumekashifu sababu watu hakuongea maneno mzuri. Tuache fitina hiyo, watu naongea ni mimi nafikiri iko mtu tu ametumwa. Watu hawezi ongea hivi maneno uongo. Hii Dade Boru anafanyia wananchi kazi. Anafanyia watu kazi. Kwa hivyo kazi mingi hao wamefanya kwa mwaka moja bado.
Omar Godana akiwataka wakazi jimboni kutokuwa na mafikra ya kupata pesa katika ofisi za serikali.
Neno moja kidogo waisahau kiasi, wajue ya kwamba hiyo neno imewekwa kwa kaburi la sahau. Handout ya pesa, hiyo maneno imepungua. Watu wanafanyiwa jambo ile inawashikanisha pamoja. Kisima ya maji inashikanisha watu pamoja, skuli inashikanisha watu pamoja, hospitali inashikanisha watu pamoja, barabara inashikanisha watu pamoja. Surely, kama watu hawataki kuona hiyo, wanatafuta handout. Mwenye handout time yake ilipita. Sasa huyu ni mwenye vitendo ya kushikanisha.
Langu jina ni Wajombe Kamachu.